Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Kujiandikisha njia ni hiyo moja, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza batoni hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, sahau kubonyeza hilo batoni la alama la kengele. Naam, leo hii ni tarehe 12 mwezi ni wa 10 mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Serikali ama jeshi la taifa FARDC latoa tangazo kwa kuwa FDLR waweze kuweka silaha chini, wajisalimishe kwenye jeshi la taifa FARDC na wengine wajisalimishe kwenye MONUSCO hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili waweze kurudishwa Rwanda kwao, waende nchini mwao. Ikumbuke ya kwamba FDLR ni wapiganaji wa Kinyarwanda wa kabila la Kihutu waliofanya mauaji ya kimbali hapo nchini Rwanda mnamo mwaka wa 1994 na kukimbilia Zaire. Kwa sasa ni Kongo wakiwa na silaha, ambapo waliendelea kufanya mauaji tofauti hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kumiliki silaha. Tangazo hilo limetolewa na jeshi la taifa ambalo wamesema kwamba asiyekubali kuweka silaha chini wa FDLR yoyote, jeshi litatumia nguvu za kijeshi na kuwapiga ili waweze kuweka silaha chini na kuwarejesha nchini kwa Rwanda kwa nguvu. Kwa hivyo wanawaomba bila tatizo lolote na bila mambo mengine mengi waweze kujisalimisha haraka iwezekanavyo. FARDC kupitia tangazo la General Major Ekenge Sylvie atangaza kuwa yeyote mwanajeshi wa FARDC ambaye anafanya pamoja na kundi hili la waasi wa FDLR waliofanya mauaji ya kimbali hapo nchini Rwanda aweze kujitenga nao. Aendelea kusema ya kwamba hata raia ambao wako karibu nao na wanafanya kazi pamoja nao wajitenge nao haraka iwezekanavyo. Hayo yamefanyika kulingana na mikataba iliyosainiwa kati ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda hapa Washington. Wakisaini hayo na kutenda hayo, jeshi la taifa FARDC na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kuyaheshimu mikataba walioisaini kati ya Rwanda na Kongo hapo Washington.
Amjambo les vrais patriotes.
Sasa porte parole, bonjour kwanza groupe, pardon sikusalimia porte parole. Sasa mwe munaona faiblesse gani ya Felix Tshisekedi pale?
Yote anatoa malupango ni ba Rwanda, magari zo.
Amjambo les vrais patriotes. Habari za asubuhi, mnaamka aje? Eske hii furaha niko nayo na nyie mko nayo? Tupartaje furaha pamoja, kwa sababu hii furaha tukiambukizana, furaha sio ugonjwa. Ya furaha ambayo mimi ninayo ni kwamba gouvernement inakamata mesure ya kupiga na kudhibiti. Ndio furaha ambayo niko nayo leo tarehe 11 mwezi wa 10 2025. Naitwa Babu Felix Mwembamba, mwana wa Mbanda, wanamtuma saa ya kula. Hii furaha nataka tu Ipartage ku batu benye bako mwa AFC M23, vijana wetu ambao waliingizwa kwa nguvu na wale ambao walitazamia labda ndo gisi walikujaga AFDL wakaenda kamata, kama uko na kadiplome kako nitajiunga na hao watu na mimi nitapata post. Hao vijana waliokwenda kule kwa AFC M23 tunawaambia haijachelewa, muda bado upo wa kutoka, wa kukimbia, wa kufanya tout moyen possible kuachana na M23 AFC, kwa sababu mesure au mpango ambao leta umeukamata ni mkubwa na mkali sana. Wakati wote leta ilikuwa inajidefendre, inafanya defensive, lakini leo jeshi linasimama na tunaona hapo hakuna nguvu. Kama vita vishaanza, ushatangaza na ngali sema hivi sasa tunaanza vita, kisha wewe ndio unaanza tena kurecruter. Anafika hapo Kamanyola se mutuunge, mukuje, muingie, tuchange nguvu. Tunataka kulancer hii message kuba jeunesse au ba jeune yetu ya Bautu. Hivi vita ni vya Wautu na Watusi. Mtusi alileta vita, aujue objectif ya vita vyake ambayo alituletea sisi Wautu. Akaleta vita kuja kusambaratisha amani ambayo tuko nayo na tunaililia kuipata na maendeleo katika nchi yetu. Rwanda haitaki nchi yetu iendelee, iko nafanya tu moyen possible sie tubakie tu hivi, yeye aendelee ajisikie gisi iko na gisi alikuwa na place mtu wake hapa Kongo na administration yake hapa Kongo kwa affaiblir ma institution zetu, vile ndo alikuwa anapenda yeye Rwanda. Sasa kama uko kwa AFC ni muda wa wewe kutoka kwa AFC. Mutusi hawezi kukupatia we poste kwa sababu wanasema tunasikia mateka wanavyoshikwa na watu wanaotoka kwenye ile movement, wanasema Wanyarwanda wanapokezwa pesa, wanakula vizuri. Sisi Wakongomani tunaambiwa tukienda kamata Kinshasa ndio leta tutawapokeza makuta yenu yote, au leta ikikuya tunaongea Kinshasa ndio itawapatia makuta. Sasa wewe ilifo ufungue macho, masikio, uangalie na usikie. Hii movement haiko movement ya Bautu. Hii movement ni ya Batusi. Batusi bako na malengo yao, wanakuja kwa sababu ya kupora nchi, na wewe unaungana nao, utakuwa considéré kama Mtusi. Lakini muda uyachelewa, wewe ambao ulikamatwa kwa nguvu, toka kwa ile movement juu mesure ni za kupigwa vita vinawekwa na ni vita vikali sana ambayo gouvernement imeandaa kwa sababu ya kutraquer, kupiga kila position, kupiga na mavyo drone na kila kitu, kila moyen ishasimamishwa kwa sababu ya kupiga M23. Wewe kama utaweka masikio nguvu, ukingali unaaminia ile movement ya wauni kwamba itakuwa movement ambayo itawapeleka sehemu yoyote ile, wewe subiri, tunawapa mwezi mmoja tu, utasikia mabadiliko. Asante.